Nilisema hivi na nirudie kusema tena, na hata sisi tulikuwa tunakejeliwa na watu wakituambia matapeli, ni utapeli mtupu. Wao walikuwa wanajua wanachofanya ni nini, na hii yote ilikuwa ni ile misaada, zile posho walizokuwa wanapewa. Ni watu wanategemea au wanafikiria misaada zaidi kuliko kujinasua walipo. Ni watu akili tegemezi, maprofesa, si madaktari, wengi ni akili tegemezi. Uwezo wao wa kutafakari, wanatumia nguvu kubwa kuwadhibiti watu, kuwatukanisha watu, kumbe wao wananufaika na kile ambacho kilichokuwa kinatolewa. Sasa ukinilaumu nilaumu tu, mimi sio Marekani, siishi Marekani. Marekani alikuwa na sababu zake za kutusaidia sisi na nchi zingine za Afrika kwa malengo yake. Ameona akate baadhi ya misaada. TR-MSIGWA anaingiaje hapa? Mimi nilisema na ninasema tena, kwa watu wenye akili hawaishi kwa kutegemea mawazo ya watu, hawaishi kwa kutegemea misaada ya watu, wanaishi kwa ndoto zao, kwa kipaji chao, kwa vya kwao. Mtu mwenye akili. Tulidanganyika kuona mtu akiwa na degree au akiwa na master ana akili. Hapana. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Najua maisha ni magumu. Najua kuna mtu anakutana na mtu anapewa shilingi 5,000. Kuna mtu anakutana na mtu anakopwa, mwanaume hana cha kumpa. Mi rafiki yangu mmoja alinichekesha, ananiambia kaja na mwanaume paka mkoani Kigoma na akaondoka akapewa bahasha, kumbe kuna shilingi 10,500, 15,000. Katoka naye Mwanza. Sasa twende tukaenjoy, kakaa siku mbili Kigoma. Tena huyu mwanasiasa anafika kwenye basi, anafungua bahasha, anafikiri kuna dola, kuna shilingi 15,000. Maana yake amepata maambukizi kwa shilingi 15,000. Huyu angelikuwa na 100,000 au 200,000 au ana kazi yake ya maana, kama sio mapenzi, huwezi kumtoa Mwanza ukaja kuenjoy Kigoma afu ukampa shilingi 15,000. Usifikiri sifahamu, nafahamu, ila nasema tuna kila sababu ya kujitegemea kwa sababu tuna maarifa, tuna akili. Sasa huenda bajeti yake imeshuka, na mimi nina marafiki zangu Marekani, hata juzi walinipigia simu wananiambia TR-MSIGWA na bado atakata tena, kwa sababu ameshakwenda kuonesha hasira zake zaidi kwa Mrusi. Na Mrusi sio zuzu. Mrusi ni mtu mwenye ufahamu madhubuti, hatokubali kuchezewa. Kwa hiyo akiingia kwenye mgogoro, maana yake kile kiwango alichoacha atapunguza zaidi, atapunguza zaidi. Maana yake amkeni, mtumie maarifa yenu, mtumie akili zenu, mjitegemee wenyewe. Kama hili ni dhambi, na bora hiyo dhambi ni gharimu. Kama kukwambia au kuambia Waafrika wajitegemee, watumie maarifa yao,